Tuna mpango wa kukutana nazo zikiwemo Kiambu, Meru, Vihiga hivi karibuni. Lakini katika zile counties ni tumeshafanya nao mkutano na zile tunapanga mikutano wiki hii na wiki ijayo. Samburu County ndio county ambao nimeona umoja wa viongozi wa ajabu. I am very impressed by the unity of purpose for the leaders of Samburu County. Nasema hivi kwa sababu katika vile vikao tumefanya na vile tunapanga kufanya, tuko na matatizo hapo chini baina ya viongozi. Wengine wanasema usiite huyu, oh, mimi nitakuja lakini usiite huyu. Lakini nimefurahi kuona viongozi wote wa Samburu, viongozi wa zamani, viongozi wa sasa na viongozi wa kesho wakiketi katika meza moja, sio kujadiliana mambo ya nani atakuwa gavana ama mbunge ama seneta ama MCA. Kujadiliana ni jinsi gani tunavyoweza kushirikiana kama kaunti ya Samburu na serikali ya kitaifa kuharakisha mahitaji ya kimaendeleo ya watu na wakazi wa Samburu County. I am actually surprised. I am very surprised, pleasantly so, and I think this should be the model. This is how leadership should be. Sababu watu wengi wanaendesha mambo ya uongozi na kuchanganya na fitina na siasa na mambo mengi hapo katikati na ubinafsi, na tumesahau kutofautisha kama taifa la Kenya tofauti ya siasa za uchaguzi na maneno ya maendeleo katikati ya uchaguzi mmoja na uchaguzi mwingine. Between one election and another, there is work to be done. And for that work to succeed, we need the support of every person and every stakeholders pulling in the same direction. Tofauti ya nchi zinazoendelea kama nchi yetu ya Kenya na nchi zilizoendelea ni moja. Kama tu sisi wanafanya siasa kali na siasa ya kuchemka, lakini kwa muda mfupi, wakati wa kampeni. Uchaguzi ukipita, basi waliochaguliwa hao ndio viongozi wetu. Wale wanataka kuwapinga wanangojea uchaguzi mwingine, kwa sababu ule ambaye hakupata safari hii, Mungu atamjalia apate siku hiyo ingine. Lakini hapa katikati, uchaguzi mmoja, uchaguzi mwingine, tuko na kazi ya kufanyia wananchi. That is the only way as leaders we can make a statement. We can prove that actually those who in leadership and those who are seeking leadership in future, our goal is not personal, it is people-centered. Kwa hivyo Samburu, nyinyi ndio mko na national trophy, kikombe ya umoja ya the best performing county in terms of all leaders pulling together. Kikombe imeenda na Samburu, zile county zimesalia wakazane, but hata wakikazana they will come after Samburu. Kwa nini nimeitisha mkutano wa leo? Nimeitisha mkutano wa leo kwa sababu unajua mimi sio mgeni sana Samburu. Mimi nimekuwa senator. Tulifanya kazi na Senator Naisula. Siku hiyo mama, asante sana. Tulifanya kazi mama Mason akiwa women rep, huyu Alois akiwa mbunge wa Samburu North. Hata huyu Alois ndiye alinipeleka mahali kunaitwa Nyiro, hapo kwa milima pale pale South Horr, wakati nilikuwa nimetumwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta nikiwa kiongozi wa wengi katika bunge la Senate.
Tumefanya na Moses akiwa governor, because senators and governors work hand in hand. Tumefanya kazi na Stephen Lelegwe, senator wetu, term ya pili alikuta wakati nilikuwa pale nikiwa deputy speaker. So I'm not new to Samburu. Hata huyu Matthew, huyu mtu ya Laikipia yako hapa anaitwa Matthew, pia alikuwa mbunge nikiwa senator, we worked together, na alikuwa na shida mingi. Serikali ilikuwa inamtafuta kila siku, lakini baadaye akakuwa mtu mzuri. So mimi sio mgeni Samburu, nikuja pale, lakini kazi ambaye hata Lati nimesahau, Lati si alikuwa mbunge? Hata huyu Lati Lelelite alikuwa mbunge.